Mchezo wa ligi kuu ya NBC umemalizika kati ya Mbeya City na Yanga Sports Club katika uwanja wa CCM Kumbukumbu Sokoine hapa jijini Mbeya, na huku matokeo ikiwa ni 3-3. Nazungumza hapa na Nurudini Selemani ambaye alitangaza mtanange huo kupitia Azam Media. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Nurudini Selemani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bibi Jane, sijui wewe.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema, bi mzuri.
Kwema. Tumeonana kwa mara nyingine tena.
Naam. Kwa kweli tumshukuru Mungu sana.
Mimi huwa nafurahi. Huwa nafurahi tukikutana. Napata madini mengi sana kutoka kwako.
Hata mimi huwa nafurahi kwa sababu naona unaendelea kufanya kazi nzuri mara zote ambapo nakuona naona umezidi ku upgrade. Hongera sana.
Napokea, asante sana, ni faraja sana kwangu. Tuambie kwa kile ambacho umekitangaza dakika 90 za mchezo, huku Mbeya City wakitangulia magoli 3-0, yote akaja kurudi.
Ilikuwa ni moment nzuri kwanza. Unajua ukiwa katika OB pale unatangaza match na magoli 6, wakati wote unajisikia raha sana kwa sababu moja ya furaha ya mtangazaji ni kutangaza goli. Mechi kisha bila goli hauna moment tamu tamu za kuzizungumzia, lakini ukipata goli inakuwa ni jambo zuri. Imekuwa ni siku nzuri, magoli mawili ya Richardson Titus Ngondia yalikuwa ni magoli it's marvelous kwa kweli. Nilisema ile goli lake la tatu ambalo alifunga nisema it's marvelous. Ni goli ambalo la kiwango kweli kweli, na amefunga magoli ambayo ni bora sana, na naamini leo itakuwa ni siku mbaya sana kwa Abdallah Mubiru, licha ya kwamba wapinzani wake wengine wamepoteza mechi, lakini alikuwa ameshaona kabisa point 3 zipo mlangoni. Dakika 90 unatema bungo kwa goli la Bernard Morrison, naye anafunga magoli mawili. Imewaumiza kama mashabiki na kama bench la ufundi, lakini ndio hivyo, mechi huwa haiishi mpaka usikie filimbi ya mwamuzi, na leo ilikuwa ni siku ya tatu Malogo, dakika 90 anapuliza 3-3. Wananchi wameondoka, hawajapoteza mechi, wanapata tu draw ya tatu katika msimu. Kama ungepoteza ungekuwa umepoteza mechi ya tatu kwenye msimu, lakini wamepoteza, hawajapoteza, wamebaki kupoteza mechi mbili. Na balaa zaidi, kama ungepoteza mechi ya leo ingekuwa ni mechi mbili wanapoteza katika ardhi ya Mbeya. Kumbuka kisanga cha tarehe 29 Novemba pale Mbarali ulikuwepo.
Nilikuwepo, sasa nilikuwepo.
Naam.
Sawa, niambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Naona pressure ilikuwa ni kubwa kwa mashabiki.
Ni kweli Yanga walianza chini na naamini wanaponzwa na fatigue, kucheza mechi mfululizo, kusafiri, wakati mwingine hamfanyi recovery na nini. Naamini kwamba imewaumiza na imewatesa. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wapo unga sana. Nilisema kwamba leo Yanga sio wale Yanga ambao mimi nawajua, si wananchi wale. Lakini kipindi cha pili sabu ambazo alizifanya Cedric Kaze zikabadilisha mtazamo. Aliingiza mawinga ambao wana kasi. Tunajua Kisinda, tunamjua Bernard Morrison, na baadaye akaja akaingia pia Moloko ambaye bad luck akaja kupata kadi nyekundu katika tukio ambalo alionekani clear sana ilianzia wapi, japokuwa vurugu ilikuwepo kubwa, yeye na Hassan Nassor Maulid Machezo wakapata kadi nyekundu. Lakini kipindi cha pili Cedric Kaze alibadilisha mechi kwa watu ambao aliwaingiza, na kweli walikwenda kupush kweli kweli, sehemu ambayo Mbeya City waliamini kwamba tumerelax, tukae tu tumeshapata ushindi. Haikuwa hivyo kwa Yanga, walikuwa wanafanya pressing, na angalia winga yao ya kulia ilitumika sana. Pasi ambayo anapiga ya mwisho Babu Kaju, Sure Boy, inamkuta Bernard Morrison ndani ya 18 anapasia nyavu. Haron Wegero Mandanda kuwa na nafasi tena. Mechi inaisha 3-3.
Salum Abubakari Salum Sure Boy, goli lake la kwanza tangu ametua kwa wananchi Yanga Sports Club. Ilikuwa goli la namna gani?
Alipewa pasi moja na yule mwamba kutoka Kampala, Khalid Aucho. Unajua watu huwa wanamuita Khalid, lakini kule Kampala wao KH haitwi kama H kama sisi ambao tumezoea. Wao inasomeka kama tu K. Kwa yule Khalid Aucho alimpenyezea mpira ambao ulimkuta amerelax Babu Kaju. Akapiga mashine ambayo kwanza katika engo ambayo Harun Mandanda alikuwa amebana huko huko. Hakutarajia kama anaweza kupigwa mpira hapa hapa kushoto, lakini ukamzidi hesabu ukaenda kukaa kwenye nyavu, na pale ndiko ambako sasa kuliwarudisha wananchi katika ile spirit. Kumbuka magoli mawili aliyopata ndani ya dakika 4, penalty ambayo ilipatikana kafunga Bernard Morrison, baada ya dakika 4 Babu Kaju anawafunga goli la pili. Kwa hiyo ni kama Mbeya City walichanganyikiwa, na zile sasa ndio moment ambazo timu kubwa zikikutana na kitu kama kile huwa wanaitana ili kupoza kwanza mambo, lakini Mbeya City walirudi kwa haraka kabla hawajatulia, japokuwa walienda wakapoteza nafasi wakakaa, lakini mwisho wa siku goli la mwishoni limekuwa baya kwao kwa leo.
Sawa, kwa Sure Boy hii inakwenda kumuongezea kitu gani? Kwa sababu tulikuwa tunazungumza na baba yake mara kadhaa, mzee Sure Boy mwenyewe anakuambia natamani sana kumuona Sure Boy akifunga, na leo bila shaka atakuwa amefurahi kweli kweli. Inamuongezea kujiamini kiasi gani katika kikosi cha Yanga Sports Club?
Kwanza nikudokeze kwa sisi ambao tulikuwa tunaangalia ukipata utamu wa kamera, lakini pia wale ambao wanaangalia nyumbani walikuwa wanaona mechi. Kumbuka Faridi Musa alivyoumia, yeye ndo alikuwa anainuliwa. Ni kama Salum Abubakar hivi akuwa mchezo leo kuamini kwamba atacheza. Yaani muda anaambiwa kwamba unaingia na unaanza kutafuta socks. Ehe, na hata alivyoanza mechi alianza chini sana na alipoteza mipira mingi. Kwa hiyo lile goli anafunga, alafu pia amekuja ametoa assist ya goli la tatu. Katika hali ya kawaida, yani thamani yako inapanda. Yani Babu Kaju ambaye anatoka hapo uwanjani leo sio yule ambaye aliingia kabla ya dakika 90 za mechi. Amekuwa ni tofauti, ametengeneza goli na amefunga goli. Kwa hiyo hata ile confidence labda ambayo labda ulianza kuipoteza inaondoka, japokuwa tuko mwishoni mwa ligi, raundi ya 29 tunasubiri raundi ya 30 siku ya Ijumaa, lakini bado Babu Kaju kuna kitu kimeongezeka, na kwa namna ambavyo alikuwa anacheza kwa kupishana yeye na Khalid Aucho, bado unaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana kitu kwa Yanga na Yanga bado wanahitaji kuendelea kupata kitu kutoka kwake Salum Abubakar Salum Babu Kaju kiungo Bamia.
Wakati tumekaa juu tunatizama mtanange, wengi waliamini Mbeya City tayari wameshaimaliza hii game, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo. Ni nini ambacho kimetokea kwao? Nini kimewafanya wasiondoke na alama tatu katika uwanja huu wa nyumbani?
Walipoteza umakini Mbeya City, wanakoma kumwanya. Kumbuka kwamba walikuja walishambulia wakapoteza mpira katika dakika, kwa sababu mwamuzi aliongeza dakika 5 kufidia ile ghasia ambayo ilitokea na kadi nyekundu mbili za njano, ambayo kadi nyekundu mbili ambazo zilitolewa kwa wachezaji wa kila upande, kadi moja moja. Kwa hiyo wakati ule ni lazima watu muwe makini mno, kwa sababu mnalinda ushindi. Na nyakati mbaya sana kwenye mpira, wakati mpira unataka kuanza, wakati mpira unataka kwenda half time na wakati mpira unataka kuisha. Hizi ni nyakati za kawaida sana watu kupoteza concentration. Kwa hiyo mkikutana na watu ambao it's professional, ndio wanaweza kuzitumia sana hizi nafasi. Namna ambavyo alikuja kupoteza mpira maeneo haya, Ambokile ndio anakwenda kufanyiwa counter attack wakiwa katika wakati ambao inawezekana walikuwa hawajajiandaa kwamba tutakutana na shambulio la kujibu kutoka kwa Yanga. Na ndio maana unaona zilipigwa pasi chache sana, lakini pasi makini. Mabeki wawili ndani ya kisanduku wanashindwa kumkaba Bernard Morrison. Anaugusa mpira kidogo na kwenda kwenye nyavu. Kwa hiyo ni jambo la concentration. Hata ukiona kocha msaidizi Nonga, kuna muda alikuwa anawapigia makelele Paul Nonga, anawaambia kwamba umakini, umakini, muda umeisha. Lakini ndio hivyo nakwambia, zile nyakati ngumu, wakati mpira unaelekea kuisha, wakati mpira unaanza na wakati watu wanataka kwenda half time, lazima coach, kama unajua wachezaji wako wengi sio professional katika kiwango ambacho wameiva, lazima useme nao muda wote ili kunusuru mauzauza ambayo yamewatokea leo Mbeya City mwishoni.
Kuna faida kiasi gani kwenye kikosi kuwa na mchezaji kama Bernard Morrison?
Ni mtu ambaye ana vurugu na anaelewa yani vurugu zake anazifanya kwa sababu gani. Yaani unaposema vurugu ni kwamba ana uwezo wa kuchukua mpira akawalazimisha watu akawapiga chenga, lakini pia anajua namna ya kujitega, nikae eneo gani inaweza likawa sahihi. Ameenda amepiga penalty ikawatuliza Yanga na akawaambia kabisa wenzie tulieni. Baada ya kupiga penalty alikuwa anaongea na Kisinda, umeona, akimwambia kwamba bwana, bado tuna kazi hapa na hii kazi inawezekana kukamilika. Lakini angalia namna ambavyo alienda kujiposition akifunga goli la tatu la kusawazisha na goli la pili kwake. Kwa hiyo unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye maturity yake ni ya juu na anaelewa nini ambayo alifanya. Kwa hiyo ukiona wachezaji kama wale ambao wanajielewa na wanajua kwamba jukumu langu ni nini uwanjani, wakati mwingine kocha anakuwa kazi yako rahisi. Ndio maana leo Nasreddine Mohamed Nabi hayupo, Cedric Kaze bado amefanya kazi na ameokoa Yanga isipate kupoteza mechi ya tatu katika msimu.
Sawa, kwa wale wachezaji ambao walianza kwenye kikosi cha Yanga Sports Club ambao hatujazoea sana kuwaona, ni nani ambaye uwezo wake umekushangaza, iwe ni mzuri ama kidogo pengine ulishuka?
Kwanza nilishangaa ni kwa nini Zawadi Peter Mauya amechezeshwa kama defender leo, central defender, wakati Nixon Job alikuwepo bench. Nikawa najiuliza hivi ni kwa nini, na hakuni prove wrong, hakucheza katika kile kiwango ambacho nilikitarajia, hakucheza hivyo. Kwa hiyo alikuwa down, na hata unaona kipindi cha pili kilivyoanza tu ikabidi Dickson Job aingizwe kwenda kuchukua nafasi yake. Mamadou Doumbia amejitahidi kucheza vizuri, japokuwa leo ndo mechi yake ya kwanza ambayo amemaliza dakika 90. Kwa hiyo naye alikuwa kwenye kiwango kizuri. Mtu ambaye niangusha na nilitarajia kwamba amepewa nafasi aonyeshe uwezo ni wachezaji wawili. Dennis Daudi Nkane, sikuona quality ambayo ile nilitarajia kutoka kwake kwa kasi ambayo anayo na timu ambayo anacheza nayo ni ya daraja ambayo analimudu. Lakini mtu mwingine alikuwa ni Crispin Mhagama Ngushi, kiwango chake hakikuwa sawa sawa. Yaani nilitaraji nimuone katika ubora zaidi ya huo. Nakumbuka uwanja anaujua kwa sababu Mbeya Kwanza walikuwa wanacheza hapa kabla hajaenda Yanga. Kwa hiyo ni uwanja ambao mimi nilitarajia nione jambo la ziada kutoka kwake Ngushi, lakini haijawa hivyo. Lakini pia hata Dickson Ambundo sio yule, ni mtu ambaye winga teleza, lakini leo hakuwa anafanya hizo kazi ambazo zingeweza kuisaidia zaidi Yanga kipindi cha kwanza. Ndio maana hata wengine kocha aliamua kuwatoa na kufanya mabadiliko ya wachezaji wengine.
Vipi kuhusiana na kiwango cha Eric Johora? Maana hapo ucheke mbona?
Hapo mbona ncheke? Kumbuka kwanza kafungwa magoli ambayo Johora yale mawili mimi simlaumu. Mimi simlaumu.
Ambao ni lipi na lipi?
Goli ambalo magoli yote alofunga Richardson Titus Ng'ondia. Goli ambalo limefungwa kule, goli la pili ambapo kwanza zilipigwa pasi 4 ndani ya 18. Mabeki wakashindwa kucheza. Lakini ule mpira ambao umemkuta Richardson Ng'ondia aliupiga mbali mno, uwezo ukamlaumu. Lakini pia goli ambalo amefunga la tatu Richardson Ng'ondia amepiga zaidi ya mita 30 na ile mashine ikaenda ikagonga juu ya bomba, nikasema mpira umeenda umebusu ule mtamba panya. Kwa yale magoli mawili mimi simlaumu, yani kama kupima quality ya goalkeeper pale, yoyote yule pale angeokota mpira, angelokota mpira kunyavu, hata kama Metacha ambaye alikuwepo bench leo. Yale mawili simlaumu, labda lile goli moja ambalo la lenyewe ni hivyo, inawezekana labda hakuwa bado mchezoni kwa sababu goli limefungwa dakika ya pili na leo mechi yake ya kwanza anaanza by surprise. Inawezekana alikuwa bado hajajiandaa, ana shangaa shangaa majukwaa na nini, kuona wananchi wamejaa, kumbe wakijana mna golini kunakuwa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini magoli mawili alofungwa wale mengine hapana, usimlaumu Jeni, wewe na wananchi wote wasimlaumu.
Asimlaumu Eric Johora jamani, asilaumiwe kama vile ambavyo umeweza kuzungumza. Tupe kionjo ya kile ambacho ulikuwa unakitangaza, pengine ilikuwa ni tofauti, maana huwa una vitu vyako, watu wanapenda sana kukusikiliza.
Leo ujue kwanza hali ya hewa ya Mbeya imeniumiza kidogo, sauti yangu ikawa inaniletea mushkil.
Pole.
Lakini alhamdulillah mechi ilikwenda vizuri tukaimaliza. Umenipa kibarua Jen, kwanza kukumbuka zile moments ambazo zilikuwa tamu. Naamini goli la tatu la Richardson Ng'ondia ambao alisema it's a marvelous. Hii ni goli ambayo ni la viwango sana vikubwa mno, magoli ambayo yanafungwa huko Ulaya. Yaani ni goli ambalo mimi mwenyewe lilinisisimua. Unajua sisi ni watangazaji, tunachukuliwa na zile moments tamu uwanjani kadri ambavyo mambo yanakwenda. Ni kama goli la tatu lilivyofungwa la Yanga. It's by surprise. Unasema hawa Mbeya City kama wanachukua point 3 alafu mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni the same hata hilo nalo la Bernard Morrison, nikajikuta ninamaliza maneno nikisema huyu ndo Bernard Morrison, na walienda kushangilia ile style ambayo Mbeya City ndo wanashangilia, walishangilia goli la tatu.
Tariki Sefu kiakala ile, eh?
Wao wameshangilia goli la tatu kwa style hilo ya kukera, mimi wanaita hivyo, lakini Bernard Morrison na wenzao na wakaenda kushangilia vile vile. Kwa hiyo wamekerana, ilikuwa ni siku ya kero.
Umekerana. Sawa, ilikuwa ni siku ya kero. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Mimi nikushukuru sana Jen na nikutakia kila la kheri. Si bado tupo?
Tupo sana, tupo sana Mbeya.
Umezoea baridi?
Haizoeleki.
Ah, basi kila la kheri.
Najikaza tu. Ni Nurudini Selemani huyo mtangazaji kutoka Azam Media ambaye leo ametangaza mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City na Yanga Sports Club katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, mtanange ambao umemalizika kwa sare ya goli 3-3. Yaani leo hapa zimepigwa, yani magoli 6 yamefungwa hapa. Yanga 3, Mbeya City 3. Tumeshuhudia, ameweza kutuambia kwa namna ambavyo ameutizama huo mtanange, lakini pia alivyotangaza. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana kule Dar es Salaam maeneo ya Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.